Yanayotokea Kenya ni kwa sababu ya viongozi wa dini walinyamazishwa. Rais Ruto alipoingia madarakani, kwanza kabla hajaingia madarakani kwanza alianza kwenda makanisani na misikitini sana, kuwasogeza karibu viongozi wa dini, kuwafanya kuwa machawa wake. Na hata alipoingia madarakani pia sasa baada hapo maaskofu, mitume na manabii walikuja mpaka ikulu, wakala chai, wakafanya nini, kakaa naye vizuri na nini. Akafanikiwa kwa silence, akafanikiwa kunyamazisha kimya, na wengine aliofungia makanisa kwa kuwatisha, akiingilia mpaka mambo ya kiimani ya kwa nini mtu anauza mafuta, kwa nini mtu anauza maji. Kama Mungu ameongoza, Mungu amesema naye, mafuta kwenye Bible yamo, maji kwenye Bible yamo. Sisemi kwamba tia mafuta na maji, lakini lazima tuamini kwamba hawa nao wanaitwa kwa namna yake. Mtu alivyoitwa sio ulivyoitwa wewe. Wengine wameitwa kwa ajili ya mafuta, wengine faraja, wengine misukule, wengine kufufua wafu, wengine kuongoza misa. Tunaheshimiana kwa sababu wito wetu sio mmoja, lakini tunaheshimia kwamba hawa nao wito nao mmoja. Kuna mambo ambayo tufanye tuwe pamoja. Tunaamini wote Kristo, tunaamini kuna mbingu, tunaamini pia uovu hautakiwi. So akaanza Ruto kuwanyamaza viongozi wa dini. Kwa nchi ikawa kimya, haisemi. Akatumia pesa nyingi kwa rubuni na kununua baadhi ya wabunge wakanyamaza kimya na kupitisha mambo bungeni, huku hali mtaani ikiwa mbaya. Matokeo yake sasa hawa Generation Z wakaona viongozi wa dini hawatuambii ukweli, hatuwezi kuwasikiliza. Wabunge hawatuambii ukweli, hatuwezi kuwasikiliza. Rais hatuambii ukweli, hatuwezi kumsikiliza. Wametangaza maandamano ya kumng'oa rais kesho tarehe 7, siku ya 7 ya wiki, mwezi wa 7, saa 7 ya mchana. Na kama hawa watu wangekuwa na viongozi wa dini wazuri kama ilivyokuwa kule Kongo, ilivyokuwa kule South Africa, ilikuwa ni jambo la kutumia siku ya kesho ya Jumapili. Wakatoka viongozi wa dini siku ya Jumapili, wakaomba na kuambia Gen Z juu ya habari ya nchi yetu kwendaje, na kumwambia pia Ruto mapema. Lakini leo hawa ambao hawaaminiki, ikitokea dhoruba kama ya Kenya, hakuna wa kuwanyamazia wakamuelewa, kwa sababu viongozi wa dini waliokuwa na uwezo kusema wakanyamazishwa. Lakini mimi naamini kama kupata kusema viongozi wa dini, hata mtu asingefika alipofika hapo, asingefika alipofika hapo. Na hata kama angefikia hapo, angetumia silaha ya viongozi wa dini hawa, wawatulize, waambie kwa watulize, wanyamazishe. Sasa sio naamini. Lakini leo watamsikiza kiongozi gani wa dini ambaye hakuambia ukweli mwanzoni, atawaambia ukweli mwishoni? Kule Kongo tangu wapate uhuru mwaka nafikiri 62, uhuru wa elekezi, uhuru wa bendera uliompelekea Patrick Lumumba kuuawa, hawajawahi kuishi maisha ya kufanya uchaguzi ili kumuondoa rais mmoja kaingia rais mwingine. Ilikuwa ni mapinduzi mpaka wakati wa Joseph Kabila. Sasa baadaye viongozi wa dini, maaskofu wakubwa wakamwendea rais wa nchi, wakamwambia rais wa nchi, nchi hii itaingia machafukoni tena, achia madaraka kwa njia ya kidemokrasia kwa kufanya uchaguzi. Rais aliposikia viongozi wa dini anawaheshimu na wanaosema ukweli, akawasikiliza rais, akaomba aongezewe muda, wakamuongezea muda. Walipomuongezea muda, akafanya uchaguzi. Kwa mara ya kwanza Kongo wakafanya uchaguzi wa kidemokrasia, Akaondoka madarakani bila kupinduliwa na anaishi Kongo kwa amani, lakini kupitia msaada wa viongozi wa dini. Sasa viongozi wa dini hawa naweza kusema ni silaha nyingine nzuri pale watawala wanaposhindwa kuaminika, jamii inaweza kuamini viongozi wa dini, wakaituliza jamii na jamii ikatulia. Na kweli hata kabla alivyoongeza muda wake, viongozi wa dini walitoka wakasema, jamani, tumvumilie, tumeongea naye, ametusikiliza, atafanya uchaguzi. Watu wakatulia, hawakufanya mapinduzi wala hawakufanya fujo. Hasa kwa taifa letu, tunapojaribu kuwazima watu ambao jamii inaweza kuamini, jamii inaweza kuwasikiliza kwamba wanasemaga ukweli, tukawazima, likitokea la kutokea huko mbele, msitafute, tuwazime vijana. Sasa msituzima. Lakini jamii inavyoona kuna mtu mmoja aliwahi kusimama kusema bandari hapana, akasema Ngorongoro hapana, akakemea maovu haya ya watu kutekwa, huyu mtu ni mwenzetu. Kwa kuwa sasa ametoka machafuko, hatumwamini pengine kiongozi mwingine, tumsikize huyu. Itakuwa ni nafasi nyingine nzuri sana. Hawa watu ambao hawaamini viongozi wa kiserikali wanaweza kuamini viongozi wa dini watakavyowaambia, wakatulia na nchi ikawa na amani tena. Sasa tusiwazime kwenye mazishi ya watu hawa kwa sababu ya mambo haya. Tukiwazima, yakitokea ya Kenya kwetu hapa, hakuna wa kuwatuliza hawa Gen Z. Gen Z hata kwetu hapa wapo, hawana ajira, hawana mitaji, ni maskini wa kawaida. Mazingira ya kilimo sio rafiki, mazingira ya biashara sio rafiki, mazingira ya uvuvi sio rafiki, mazingira ya ufugaji sio rafiki. Maeneo ambayo yanaweza kuajiri watu wengi ni uvuvi, ufugaji na kilimo, au biashara ndogo ndogo kama za machinga. Mazingira hayaridhishi. Mwishoni nini? Tusipowaambia ninyi watawala ukweli, mkalisaidia taifa hili, mtalidumbukiza kwenye mambo yasiyo na maana. Hasa kwa mfano, ni katikati ya Mpina anaeleza juu ya habari ya kashfa ya sukari, ni katikati ya Satifa kutekwa na kuokotwa kule Katavi. Ninyi viongozi mnashadadia swala la Msigwa kuhama Chadema, mnafanya spidi kwa mambo makubwa, mnaita waandishi wa habari kuongea. Nilimwona pale katibu mwenezi wa CCM anaongea na Msigwa wakati hajaongea swala la Satifa, hajaongea swala la mpira la sukari, hajaongea swala la ajira ya vijana, hawasemi juu ya deni la taifa limekuwa kubwa. Amemshika Msigwa na muingiza ndani ya kamati, unafikiri kwenye kamati kuu. Wanashangilia mambo kama yale. Msigwa ni nani? Msigwa kitu gani? Anaweza kusaidia jambo gani kwa taifa hili? Sasa mnavyoingiza mambo propaganda kama kubwa haya, mnayakuza mambo ya msingi ya kutoa kwa address kwa taifa, kama katibu wa CCM au mwezi wa CCM au rais wa nchi kuyasema wazi, kwa kuyanyosha na kuambia jamani, jambo msiende kuteka watu. Jamii naona. Jamii naona. Jamii naona. Swala la Msigwa naona kama mmelichukulia kwa ukubwa sana, uzito sana. Si mnaamini kwamba inaweza kusaidia nchi hii kuwa kimya? Msigwa hana influence yoyote ile. Ikitokea machafuko hata watuliza. Msigwa ni kati ya viongozi wa dini ambao wamekubali kunyamaza, wamekubali kuwa ndumila kuwili, wamekubali kuwa wanafiki, wamekubali kwenda upande wa kuhongwa na kula rushwa, wamekubali kwenda mahali pa kwenda kupiga mapambio kuwasifia watawala hata wanapokosea. Na mimi Msigwa kama angeendelea na wokovu wake, angeendelea kuwa mchungaji wa kweli, uwezo kuhamia CCM. CCM ina maovu mengi sana, kwa sababu nasema hivi kwa sababu pia ndio chama pekee imetawala. Na mimi hata kama ingetawala Chadema, yenyewe ilikuwa na maovu mengi sana, kwa sababu ndio wameshika hatamu, ndio wameshika utawala.
Sasa chama ambacho sio utawala, usitegemee kisiwe na mabaya. Mabaya yapo tu, na tunasema mabaya kwa sababu nyinyi ndio mmeshikilia nchi. Hatuna maana kuwachukia. Huwezi ukawa upande wa shetani ukaacha upande wa Mungu. Yaani ni kati ya viongozi wa dini ambao wamekubali kununulika, wamekubali kuwekwa mfukoni na watawala, wamekubali kuogopa kuitwa wanakashifu au wanachochea, wameogopa kuitwa wanatukana viongozi. Nitegemea nikimwona mchungaji au padri au askofu ameingia kwenye siasa, nategemea ingia kule abadilishe siasa isiyo mchezo mchafu, afae siasa hiyo mchezo msafi. Atakwenda kuambia watu ukweli na watu watamwamini, na jamii itafika mahali kumwamini mtu ambaye sio kiongozi wa dini itakuwa ni ngumu sana. Lakini kiongozi wa dini aaminike kwa sababu anajua huyu kwanza na hofu ya Mungu, lakini pia malezi yake yenyewe itakuwa ni malezi ambayo yanamaanisha kwa mtu huyu hawezi kuamua uamuzi mbaya. Alichokifanya Msigwa ni ukiuka maadili ya viongozi wa dini. Kiongozi wa dini sio kigeugeu, sio ndumila kuwili, sio muongo muongo, sio msaliti kama Yuda, sio mtu ambaye anaweza kuyaona maovu akanyamaza. Msigwa aliaminiwa kwa sababu alikuwa anasema ukweli sana alivyokuwa hajaungana watu ambao wanasema kwamba ni wabaya. Ninyi mnafahamu wazi. Tukasema wachungaji kama ni wa muhimu sana, ni bora kama angeamua kuacha kusema akanyamaza kama wengine. Tunao wachungaji wengi, tunao mashehe wengi, tunao mapadri wengi, wameamua angalau wanyamaze kuliko kuamua kupigia mapambio na sifa uovu. Ni heri Msigwa kama angenyamaza. Kama kiongozi wa dini aliingia kwenye siasa akaaminika, angelitaya, akarudi kanisani, akachua kondoo wa Bwana na akaendelea na kazi yake hiyo. Maadamu huko mbele watu wanamwamini, anaweza kumpa nafasi nyingine hata ya ubunge au nafasi nyingine, kwa sababu nafasi pekee sio ya kanda peke yake. Kwa niseme wazi kwamba kwa swala la viongozi wa dini tusione kwa jamii kwamba ni wabaya, na tusiruhusu mambo haya. Mkiwa naongea mambo haya kwa viongozi wa dini wanakashifu, wanatukana, viongozi wa dini watatekwa, watauawa, wataumizwa. Viongozi wa dini hawa watanyamazishwa, na hatuwezi kuwa na makanisa ya misikiti inaongozwa na wanafiki. Hatuwezi kuamini kama hatuambii kwa habari ya ukweli wa duniani, watuambie ukweli wa hela au ukweli wa mbinguni ambao hajaufika. Kama ndanganya tu Kariakoo hakuna mgomo, hakuna ubaya, naweza kuamini kwamba kweli mbinguni ipo au mbinguni kuna barabara za dhahabu? So namalizia kusema tu kwamba tufike mahali, ndugu zangu, tulisaidie taifa letu hili, tuwapiganie waumini wetu, wafuasi wetu wa kiimani, tuwaambie ukweli wafuasi wetu na tuwasaidie wanapopata madhara, wapata madhara kama waumini wetu, ama msikitini ama kanisani. Satifa akitoka pale tena kanisani au msikitini, atakutana na kiongozi, why ukemei mambo kama haya? So tusaidie taifa letu. Sisi Mungu ametupa wito mwingine kama kina Yeremia, kama kina Danieli, wenye uwezo kusimama kusema hili hapana. Hata kama ukipata hatari, upate hatari, lakini Mungu unayemtumikia atakuokoa na atakusaidia. Lakini tusinyamaze na tusitishwe kwamba tunachochea, tunaambiwa tunakashifu, tunaambiwa tunatukana. Hapana. Simameni kwenye ukweli, semeni mambo kwa uwazi, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Amen.